Mtazamaji mwenzangu wa Kizazi cha Injili, ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninajua mahali ulipo unaendelea vizuri, haijalishi mapungufu na madhaifu ya mwili, lakini mwambie Bwana asante kwa pumzi na uhai. Kibinafsi namshukuru Mungu kwa sababu nimepata na fursa tena ya kukutana na wewe kupitia mtandao ili kuletea lile ambayo Bwana amekusudia kwa ajili yako. Leo ni siku njema ambayo tumepewa na Bwana, acha tuishangilie na kufurahia. Mahali ulipo unaweza kumshangilia Bwana hata kwa makofi. Sema amen na mtu wa Mungu. Leo nimekuja na mafundisho yaliyokuwa muhimu kwenye maisha yako ya Ukristo na wewe ambaye bado hujaokoka. Kuna mahali Mungu anataka kutoe na kupeleka sehemu nyingine kupitia mafundisho haya. Hakika mpendwa, nakwambia ukifungua moyo wako na kupokea na kutafakari zaidi sana neno la leo, kuna mahali Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa mtumishi wa Mungu Luka Mfabure, ambaye natumika chini ya mamlaka ama uongozi ya Baba Kuhani Jacobo Muisa Misima. Bila kuchosha, tutakwenda kufungua Biblia zetu tusome katika kitabu kile cha Waebrania 4:12. Tusome katika jina la Bwana Yesu Kristo. Maana neno la Mungu ni hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Amina. Mtazamaji mwenzangu unayenifuatilia, naomba kwenye andiko hii ujikite sana, ama unaweza ukapiga hata kistari pale ambapo tunamaliza na kusema li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Ni li jepesi neno. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu leo tumeliita neno la Mungu ni nini? Limekuja kama vile ulizo. Neno la Mungu ni nini? Nasema neno la Mungu ni nini? Kwa sababu gani Roho Mtakatifu leo anakuja kutuuliza neno la Mungu ni nini? Ni kwa sababu kuna mahali ambapo ameona tumeokoka, ndio tumemtumikia Mungu, ndio tunajiweka kiroho, lakini yeye anapotuchunguza hatuko kadri na gisi sisi tunavyojiona. Kuna mahali tuna mapungufu, na mapungufu tunayokuwa nayo ni nini? Ni neno la Mungu. Pasipokuwa neno la Mungu, mtu wa Mungu, hakuna mahali tutaenda. Naomba ufungue sikio lako la ndani ili upate kunisikia kwa uzaidi, na neno hili lizidi kukaa ndani yako. Ukiishi na kutafakari sana, hakika nakwambia kuna sehemu ambapo Mungu anakwenda kutosha. Shetani anatumikisha silaha nyingi, anatumikisha mbinu za kuwafanya wanadamu, kuwafanya Wakristo wasitaki kuinuka kutoka sehemu aliyokuwa na kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu gani anafanya vile? Ni kwa sababu shetani hataki kuangamia peke yake, hataki wafuasi wake wamkimbie. Watamkimbia je? Ni kupitia neno la Mungu. Anajua unapotafakari sana neno la Mungu utaijua kweli, na hiyo kweli itakuweka kuwa huru. Kweli ipi ambayo utaijua? Utajua kutofautisha mabaya na mazuri, utajua kuzitambua ila za ule mwovu shetani ibilisi, maajenti na makusudi mabaya yote utakuwa na uwezo ya kuyatambua. Kwa sababu gani? Neno liko ndani yako. Neno la Mungu kwa lugha ya kifupi ni jicho la tatu la Mkristo. Mkristo asiyekuwa na neno, Mkristo huyo anafananisha kuwa kama vile kipofu. Kwa sababu gani Mkristo asiyekuwa na neno la Mungu anafananishwa na kipofu? Ni kwa sababu hii, kipofu ana mwili kama unaokuwa nayo, ana viungo vyote vya mwili kama unavyokuwa navyo, hata na macho anayo, lakini tofauti ambayo inakutofautisha wewe na kipofu ni kuona. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuona. Na hivyo hivyo makanisani kuna watu ambao wameokoka na wengine wako kanisani wanafanya hata na kazi za kanisani, inawezekana mashemasi, watumishi kwa idara tofauti tofauti, lakini kuna utofauti ya watu hao. Kuna wale ambao wana neno na wale wasiokuwa na neno. Wale ambao wanaokuwa na neno wana jicho la tatu. Kuna mambo ambao wanafika kuyaona tofauti na wale ambao wasiokuwa na jicho la tatu, hawawezi kuona, wanatumikisha macho yao mawili na wanajikuta kuna sehemu fulani wanafika mwisho. Na wewe unayekuwa na neno kuna sehemu ambapo unaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu mpendwa, ukisoma hata kwenye Biblia katika Zaburi, Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia zangu. Oh, haleluya! Neno la Mungu ni zuri kabisa. Neno la Mungu ni tamu. Neno la Mungu linatuongoza. Kumbe hata katika giza, katika shida, neno la Mungu ni taa. Kama neno la Mungu ni taa ya mguu wako, Kumbe mguu wako huwezi ukakanyaga mahali kunapokuwa na tope, mahali kunapokuwa na utelezi, mahali kunapokuwa na miba na michongoma, mahali hapo kunapokuwa na giza, kwa sababu unayo taa kwenye miguu yako, unakuta utatembea vizuri. Likamalizia kusema neno la Mungu eti ni mwanga katika njia. Njia zote unazozipitia, mtu wa Mungu, kama unalo neno la Mungu ndani yako utakuwa salama, utatembea vizuri. Watu wengi leo wanapotea, watu wengi leo wanamwacha Mungu, ni kwa sababu nini? Hawana neno la Mungu. Wanajikuta wanaanza kutumikia sehemu ya pili ambayo ni sehemu ya ule mwovu shetani ibilisi, mustaki wetu, mjaribu wetu. Kwa sababu nini? Amekutoa mahali pazuri pa neno. Alijua neno lina nguvu. Shetani analijua neno zaidi yako, mtu wa Mungu. Kumbuka katika kitabu cha Mathayo 4:1-10 ni pale ambapo Yesu alipoongozwa na Roho Mtakatifu akafunga siku 40 hali chakula mchana na usiku, na shetani ule mstaki akajua kama Yesu yuko katika kifungo na anahisi njaa sasa, akamfuata akaanza kumletea majaribu. Mtu wa Mungu, kama shetani alipata na uwezo ya kujua kama Yesu ambaye ni neno yuko katika mafungo na inafika wakati ajihisi njaa, wewe binadamu ni nani ambaye unaishi bila neno? Mtu wa Mungu, leo nimekuja nikufundishe. Sikia maswali ambayo shetani amekwenda kumuuliza Mungu, amekwenda kumuuliza Yesu, na alimuuliza ni sawasawa na neno. Alimwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikia neno, naipenda jibu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo akasema, mwana wa Mungu hataishi kwa mkate, bali kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Oh, nakushukuru Mungu, wewe uko mwema. Endelea kufundisha huyu baba, huyu mama na huyu kaka na huyu dada ambaye ananifuatilia. Shetani yule yule akamchukua. Sikia, tafakari sana. Shetani akapata uwezo wa kumchukua Yesu akampandisha katika mji mtakatifu mpaka kwenye kinara cha hekalu, akamwambia Shetani, naomba ujitupe, kwa sababu imeandikwa, Mungu atakuagizia malaika watakuchukua mikononi mwao ili usijikwae mguu wako kwenye jiwe. Asante sana Roho wa Mungu. Lakini sikia Yesu jinsi alikwenda kumjibu, akamwambia, sikia neno la Mungu jinsi limeandikwa kwenye Biblia, wewe shetani, usimjaribu Mungu wako. Nami nimekuja leo mpendwa, nikikwambia jaza neno ndani yako utakuwa salama. Lakini haikutosha, Biblia inasema akamchukua tena Yesu akampeleka kwenye mlima na akampandisha juu muno, akamuonesha miliki yote ya ulimwengu, akamuonesha mali ya ulimwengu huyu, akamwambia Yesu, ukiinama na kunishujudu, miliki yote hii, mali yote ya ulimwengu nitakupatia, itakuwa ya kwako. Lakini kwa sababu Yesu ni neno, anajaa neno, anatafakari neno, anahubiri neno, anafundisha neno, anawaza neno, anajifunza asubuhi mchana neno, akamwambia toka, nenda zako shetani. Akamwambia nenda zako shetani, kwa sababu imeandikwa katika neno la Mungu, mshujudu Mungu na kumwabudu yeye peke yake. Kama Yesu amepata na uwezo wa kumshinda mwovu shetani, ni kwa sababu neno lilikuwa linajaa ndani yake. Leo shetani analeta mbinu nyingi, unakutana hatu watu kanisani hawataki kusikia neno. Unaweza ukakuwa kanisani, unakaa huko vizuri, wataimba, wataabudu na mambo mengine, lakini inapofika wakati ya neno, mpendwa, zoea sana kujiuliza, kwa nini inapofika wakati ya kusoma neno, kwa nini inapofika wakati ya kuhubiriwa ndipo usingizi unakuja, uvivu unakuja, hali mbaya ya mwili ninasikia inafika, hata unatoka nje, wengine wanaenda nje waende kupumzika, eti apunge angalau hata upepo, kwa sababu ana jinsi kama atatapika, ana jinsi juu jasho inakuja. Je, jasho inakuja wakati ya neno? Na tunachukulia poa. Hizo zote ni silaha, ni mbinu ambazo shetani anazozifanya kupotosha watu wa Mungu. Wengine anaweza akawa kanisani, ni mfanyakazi, inawezekana ni mwimbaji, inawezekana sijui ni shemasi, inawezekana anatumika kwenye idara fulani fulani, na inapofika wakati ya neno, alipokuwa kanisani alikuwa na jinsi yuko poa. Neno linapoanza, wengine wanarudi, wengine wanasema ni lazima nifungue kazi sasa. Wengine wanasema naweza nikaenda kwenye msiba, naweza nikaenda sasa kwenye sherehe. Kwa sababu gani? Kazi ya kwangu kanisani nimemaliza, nimeimba. Wengine nasema nafasi yangu ya shemasi nimemaliza kazi, naweza nikafanya shughuli. Hizo zote ni mbinu shetani anafanya ili usifati, usisikie, usitafakari neno, kwa sababu anajua nguvu Iliyoko katika neno la Mungu. Ndio maana kwenye Mathayo Biblia inatuambia eti jicho ni taa ya mwili wetu. Bwana Yesu asifiwe. Jicho ndiyo taa wa mwili wetu. Kumbe kama tunayo macho mazuri tutatembea vizuri. Na akasema jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza, lakini jicho lako likiwa nzuri, mwili wako wote itakuwa na nuru. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Hata Yohana 1:1 hadi mstari ule wa 5, Biblia inasema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Na akasema kwa mstari wa pili eti huyo kwanza alikuwa kwa Mungu. Oh, asante Yesu, uko mwema kabisa. Na pasipo huyo hakufanyika chochote. Pasipokuwa nani? Pasipokuwa na neno hapakufanyika lolote. Pasipokuwa na neno, isingelikuwa na neno dunia isingeumbika, isingelikuwa na neno wewe usingelikuweko, isingelikuwa na neno vitu vyote tunavyoviona kwenye ulimwengu visingelifanyika. Neno ndiye Mungu. Neno ni jicho la tatu la Mkristo. Neno ndiyo ufunguo wa Mkristo.